Hatimaye safari ya Yanga kuelekea nchini Afrika ya Kusini imewadia kunako siku hii ya leo. Ni kutokea hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Unalitazama hapo basi zuri kabisa la klabu ya Yanga maalum kabisa ambalo huwa linabeba wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Leo hii lipo hapa kwa ajili ya kuwafikisha wachezaji ambao wanatarajiwa kupanda ndege kuelekea kule nchini Afrika ya Kusini kama ambavyo nimekuambia hapo awali, ambako Young Africans watakwenda kucheza michezo mbalimbali ya kirafiki, ambako tarehe 20 tutakwenda kushuhudia Yanga wakicheza dhidi ya FC Augsburg, timu kutokea kule nchini Ujerumani inayoshiriki ligi kuu ya Bundesliga. Na kama ambavyo unatazama hapo kwa uzuri kabisa, wanaoshuka ni baadhi ya wale viongozi ama wale officials wa klabu ya Yanga. Lakini pia unamtazama hapo kwa uzuri kabisa Clatous Chota Chama, kiungo mpya huyu wa klabu ya Yanga akisajiliwa kutokea kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Amewasili hapa, ni moja ya wachezaji ambao wanaelekea huko nchini Afrika ya Kusini, na bila shaka atakuwa katika kikosi cha kocha Gamondi kitakachochuana na FC Augsburg ya kule Ujerumani pale Afrika Kusini katika michuano ile ya Mpumalanga Cup, ambako wenyeji wao ni TS Galaxy watakaocheza na Young Africans tarehe 24, huku mchezo wa kwanza Young Africans wakicheza na Augsburg tarehe 20 kama ambavyo nimekuambia hapo awali. Na huu ni muda ambao tunashuhudia wachezaji mbalimbali wakiwasili hapa. Unamtazama hapo, huyu ni meneja wa klabu ya Yanga Walter Harrison. Timu haiwezi kwenda mahali bila kuwa na meneja, lakini pia unawatazama wachezaji mbalimbali wa Young Africans hao wakiwa wamewasili hapo. Namtazama goalkeeper namba 1 ama mdaka mishale wa Young Africans yuko hapo mbele yako, anatembea taratibu kama daha. Huyu ni Djigui Diarra, goalkeeper wa Young Africans na timu ya taifa ya Mali, akiwa amefanya vizuri kabisa msimu uliopita, sambamba kabisa na kiwango bora alichokionyesha katika michuano ile ya CAF Champions League pamoja na michuano ya AFCON akiwa na taifa lake la Mali. Kwa mara nyingine tena anakanyaga ardhi ya Afrika Kusini akiwa na Young Africans, na nikuambie tu kwamba mara ya mwisho walipokwenda pale walikwenda kucheza na Mamelodi Sundowns, mchezo ule wa ligi ya mabingwa. Safari hii wanakwenda katika michezo ya kirafiki, na moja ya timu ambayo watakwenda kucheza nao ukiaisha zile ambazo nimekutajia hapo awali ni Kaizer Chiefs ambao walicheza ama walikutana hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa msimu uliopita katika kilele cha wiki ya wananchi. Kwa mbali kule nawaona nyota wengine wa Young Africans, natamani kuwajua ni wakina nani hawa, kama sio sikosei ni Zanzibar Finest wakiwa wameongozana Ibrahim Bacca akiwa na mdogo wake huyu ni Shehan, vijana wa mama Kizimkazi wakitembea taratibu kwelikweli, na wenyewe wapo katika kikosi cha kocha Miguel Gamondi ambacho kinaelekea huko Afrika ya Kusini. Ni historia kubwa kwenda kushuhudia Young Africans ikichezwa na timu kutokea nchini Ujerumani, tena timu ambayo inacheza ligi kuu, na wengi wao wanasubiri kutazama mechi hiyo ambayo itakwenda kupigwa tarehe 20 na ikiwa ni mchezo ule wa Mpumalanga. Nyota wengine wa Young Africans hao wapo kwa uzuri kabisa, na nikuambie tu kwamba Yanga wana mfumo wa kuja mmoja mmoja, kila mtu anatokea nyumbani kwake, na ndio maana unaona kila mtu yupo kivyake. Prince Dube, Ali Kamwe huyu hapo pia, kila mtu anatoka nyumbani kwake kivyake vyake, tutakutana airport. Basi mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Nyota mwingine huyu hapo wa Young Africans, huyu ni Mzize, mshambuliaji wa Young Africans kwa uzuri kabisa. Naye pia yupo katika mipango ya kocha Miguel Gamondi. Nikwambie tu kwamba tutaendelea kukuletea update zote ambazo zitakuwa zinajiri huko Afrika ya Kusini, ambako nikikirudia ratiba ya Young Africans tarehe 20 kucheza na FC Augsburg, tarehe 24 na TS Galaxy, huku tarehe 28 wakicheza na Kaizer Chiefs. Jina langu ni Teddy Tino, endelea kufuatilia Kishamba TV. Nyuma ya kamera alikuwa Adamu Almasi. Tunakupenda sana.